We unajua Mungu aliuliza nini Raila kwa ndoto juzi? Okay, mafans wetu mnayo tutazama, tafadhali subscribe to Nakoz TV. Hapo ndio utakuwa ukipata vitu moto moto. Safari imeanza sasa hivi, so mumshikilie. Mbele iko sawa.
Hello my guys, this is Nakoz TV. Yeah, kama huja subscribe bwana, piga subscription pale, like, share, comment. Yeah, so leo nimeleta msanii amazing sana hapa. Sijui tumuite msanii, mwanasiasa, mzee mzima Kimbikimbi.
I'm God, I'm God, I'm God. I'm very much grateful to Almighty God for the opportunity and privilege for today. First of all, kabla sijaongea sana, nashukuru sana watu wa Usago, watu wa Ahero, Kisumu, Kisumu County. Tena nashukuru watu wa Siaya, Awendo, Suna.
Ni wengi.
Unajua lazima ushukuru watu wa nyumbani sababu hii salamu ifike tu. Hiyo man, especially watu wa Kisumu, Ahero, na washukuru sana. Yeah.
Sasa tukianza, Kimbikimbi ni nani? Ni msanii ama hebu tuweke kwa kinagaubaga?
Aha, Kimbikimbi mimi ni msanii. Tena mimi ni comedian. Tena mimi ni kama activist, mimi ni mwanasiasa kidogo kidogo yani. Sio ule amekoma, kadogo kadogo. Tena mimi ni plumber.
Okay.
Mimi ni engineer. Tena mimi ni daktari na mimi pia ni wakili. Kuna wakili wenzangu tumesoma nao kazi. Yeah. Yeah.
Yeah, kama si Jacaranda ungekuwa unafanya nini labda sahi?
Ningekuwa nafanya plumbing na ningekuwa naimba na ningekuwa comedian.
So unaweza imba?
Ai, ongere hawa. Inaweza.
Aina gani ya nyimbo labda yenye unaimba juu?
Mimi categorically nyimbo zangu, unajua mimi Mungu amenitoa mbali, so nyimbo zangu naimba tu nyimbo za Mungu, gospel peke yake. Yeah.
Juu hata sahii tunaona wasanii wengi wanakuja na Arbantone, wengine wanakuja na Gengetone, of which inafika unapata ngoma ina trend lakini ina trend kwa muda mrefu inapotea.
Sasa yangu inaitwa Jesus Stone. Unajua wakati uko ndani ya Jesus Stone una trend milele. But ukiingia na Banton, sijui nini tone, sijui nini tone, sijui nini tone, hiyo ni kama toti ya pombe yenye unagonganga tu ta pa inaisha. But Jesus Stone ni tone yenye ishi. Jesus Stone ni tone inakushika, inakutengeneza, inakulewesha, inakulowesha na unarombosa ndani.
Unarombosa na wimbo ya Yesu.
Si ndio? Daudi alirombosa. Sasa wewe ni nani usirombosa?
Na tunaona hata huyu jamaa wa Kisii huyu Embarambamba anaimba vitu kama hizo, analetewa shida. Unaona iko tu sawa na hiyo.
Unajua kuna mahali Mungu ametoa mtu, so kuna nyimbo unapiga tu wimbo decent ya Mungu yenye haufurahishi binadamu, lakini una make sure imemfikia, message imemfikia Mungu. Unajua hizi nyimbo zenye tunaimba sio za kufurahisha binadamu, bali ni kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Mingi waimbaji wa gospel wengi wanaimba nyimbo za kushukuru Mungu kwa mahali Mungu amewatoa. Wengine wanatengeneza nyimbo za kuinua jina ya Mungu kulingana na kiwango yenye Mungu amewafikisha. Unaona? Sio kila mtu anamuimbia Mungu ako na nini anataka kutrend. Kutrend Mungu ndiye anafanya watu wana trend.
Na sasa nini ilikusukuma kabisa ukaamua uingie gospel kuliko Arbantone na hizi zingine? Kwa sababu tunaona vijana wengi wanapiga sana Arbantone na inaenda.
Unajua yangu mimi ya siwezi imba Arbantone, hiyo najua. I am orphan. Nilikuwa orphan kitambo, leo mimi ni mzazi. Sai nilikuwa orphan kitambo, lakini leo mimi si orphan. So kuna category hizi na viwango zenye Mungu amekuwa akinitoa. Akinitoa hapa ananiweka hapa, akinitoa hapa. Yaani ni Mungu wa ajabu. So there is no need mimi niimbe hizo Arbantone, sijui Gengetone. Hazina maana kwangu, hazina umuhimu, hazina ladha. But nazisikiza nyimbo za watu. Nasikiza. Sasa unajua gospel industry ya Kenya Ni kitu, ni graph yenye inapandanga ikishuka, inapanda ikishuka. Kama saa hii wasanii wengi wa gospel wa kutoka nje wanasikika sana Kenya kuliko wa Kenya. Unaona? Saa hii wasanii wenye wanatoka nje wanasikikwa sana Kenya kuliko wale wasanii wanatoka nje. Yani Wakenya wamewacha nyimbo zao. Mtu anaenda analeta ule jamaa wa Rwanda, Mboni, na Ringtone ako hapa, nani ako hapa, huyu anaitwa Waloni, ngoja nirudi chini, peweni maji mkunywe.
Oh, Mbonyi. Guardian Angel.
Guardian Angel wako hapa. Kuna waimbaji wengi hapa Kenya, lakini mbona walete nini? Alafu tena unajua Wakenya pia wakati wasanii wameletwa kutoka nje, hata wakiambiwa ni bei ghali wanalipa. But wewe msanii wa Kenya ujitokeze hapa uende uweke nyimbo za, uweke nini ginene, useme concert, uweke concert hapa hata KICC ama uweke Carnival, haitaja.
Weke concert.
Haya vitu zenye charges zenye utatoka na utatoka mpaka na deni. Na Mboni naye akiweka kidogo.
So unamaanisha Wakenya wengi wanapenda kusupport watu wa nje kuliko wao wenyewe.
Wakenya wengi wana support watu wa nje kuliko watu wa Kenya.
Yeah, na tumekuwa tukiona sana wasanii wengi wa comedy wakiimba. Wasanii wengi wa comedy wakiimba, unapata akiimba ngoma ya gospel inaenda kuliko msanii wa gospel mwenyewe. Unafikiria mbona iko hivyo?
Unajua sababu ni hiyo, ni kama transition. Unaona? Yani unajua wasanii wa comedian ni watu creative sana. So yeye anaimba na anaimba na ile vituko yake na anapatia watu ile taste yenye wanataka. Mtu wa gospel huko nje anachinja kondoo, hapa ndani anajifanya holy. Unaona? But mtu huyu mtu kama mimi ama tuseme ma comedian, wewe una deliver kwa Mungu juu unaona tu yenye Mungu amepiga na itaenda tu. So mimi sijui ni kwa nini, lakini hata mimi naona venye unaona.
Uko na beef na demu wa Facebook ama kwaje?
Hatuna beef, si ni marafiki.
Oh, so inakuwa tu kipindi hapa na pale.
Ni kazi, ni job tu.
Na labda kwa kuna demu wa Facebook, wewe kwako imekuwa aje?
Ni nzuri sababu yeye ni msichana ako na heshima sana. Ni nzuri sana, tena ni tamu.
Yeah, so apart from kuimba ngoma za gospel, labda nini una look forward to yenye una plan labda kufanya mafans labda kufuatilia?
Saa hii nimeanza kufanya comedy mtindo ya kisasa. Saa hii nafanya comedy, standing comedy, niko kwa process, kuna comedy ziko, kuna zenye zinaeditiwa. Niko na TikTok mbili pages, niko na TikTok ya Oyuko Kimbikimbi mbili. Hizo zote ni zangu. Moja ndio imeanza juzi, moja inaendelea pili. Kila Wednesday mimi nafanya kwa Dr. Ofweneke kama nini comedian mdogo hapo. Kila Wednesday kuanzia saa 1:30 watu wa tune kwa Dr. Ofweneke Show. Nakuanga hapo nikifanya vitu zangu, nafagianga, naoshanga vyombo vya habari.
Okay, now that saa hii umezamia sana mambo ya usanii, hiyo plumbing umeisahau ama pia unapiga zote?
Saa hii plumbing nafanya. Nini usanii pia nafanya, but sasa unajua plumbing ni kazi yenye nilianza nayo, siwezi acha. Unaona? Mimi nang'ang'ana bwana. Unajua maisha ni safari, sisi hatujafika na tunang'ang'ana tuweze kuweka mkate juu ya meza, tunang'ang'ana tuweze kusaidia mandugu zetu wadogo wetu, tunang'ang'ana tuweze kuinua uchumi ya nchi yetu, tunang'ang'ana ili tunataka tukue na future yenye ni promising. Tunataka future yenye inainua maisha ya watu wengine wengi. Unaona? That is what we are working for and we are looking forward in God's blessings, mbele iwe sawa.
Na tumekuwa tukiona comedians wengi wanatengeneza shows kama unaona Njugush, TTNT, Lijaa, Crazy Kennar aliweka yake na are you planning to do kitu kama hiyo ama una plan something different maybe for the sake of the fans?
Oh, bado sijafikiria sababu bado sijakuwa stable sana kwa industry, sijakuwa stable juu Transition kutoka kwa politics kuja kwa comedy sio rahisi. Hiyo transition ni ngumu sana. Saa ingine lazima uende chini ya maji kidogo ndio ukuje. Alafu tena saa hii venye tuko, najua vitu zimebadilika sana saa hii Kenya. Unaona president ametupatia maminister, ule watu wenye nilisuggest ndio wamepewa. Nilienda Mbadi aliniambia nimuombe kazi, Joe Oparanya, pia Wandayi nikawaombea. Saa hizi wako na kazi,
So ina maana uko na connection ndani ya serikali.
tuko na SEA.
Oh, so unafanya kazi na serikali.
Si saa hii ninafanya kazi na serikali, si ni obvious?
Eh.
Nani saa hii yuko kwa serikali? Nani ako nje?
Jinsia yuko.
Hata wenye walitutangulia kuingia saa hii wako nje. Si ndio tunamata? Najua kuna kitu nataka kukuambia. Unajua they don't know Raila Odinga. Raila Odinga is a game changer. Raila Odinga ni mtu ako na kala mingi sana. Raila Odinga ni mtu ako na akili mingi sana. We unajua Mungu aliuliza nini Raila kwa ndoto juzi? Raila.
Alimuuliza nini?
Mungu aliona tu Raila amelala kidogo. Akaambia Raila, chagua kitu moja, wisdom ama mali. Raila akasema mali naipatia kimbikimbi, mimi nipatie wisdom, sababu kimbikimbi naye ukipatia hiyo akili mingi atatusumbua Kenya hii, hatutapumua. Mungu akampatia hiyo wisdom. Sasa yako wisdom sana. Raila sasa hii unajua hata ni invisible. You cannot visible baba, hauwezi muona. Raila atapita katikati yenyu kama mnapanga vitu zingine za ujinga, nyinyi mtabaki tu juu. Raila ni invisible. Raila tunaweza kusema Osacom. Unaona?
Okay.
Raila kama ni biology, Raila tunaweza sema anakaa kama inaitwa chemichemi ya ukweli. Yeah.
Na talking of Raila, like uhusiano yako na Raila ilikuja aje? Kwa sababu tuna ni kama yeye ndio ali
Mimi ni mtoto wa Raila mdogo. Mimi ni Raila ni baba yangu. Raila ni kila kitu kwangu.
Raila ni kila kitu kwako.
Yeah.
Ah, aje.
Biological father yangu ni Raila. Kama mjui ni venye tunafichanga hivi vitu watu. Unaona nikisema pole pole. Mimi ni mtoto wa Aida mdogo, but niliwekwa huku kwa kijiji nikuwe nikiangalia maneno, unaona?
So hebu nikiuliza, are you planning maybe kuingia kwa siasa some days in the future?
Yeah, of course 2027 nasimama MC hapa Lower Savannah. God willing nitawin. Unaona mapema sana saa 12, sababu nitaenda tu kwa kanisa nipige magoti, niinue mkono juu niambie Mungu wakati imefika ni sasa. Na Mungu afanye miujiza hiyo wakati. Mapema saa 12 nimeshinda. Opponent wangu waanze kuenda nyumbani. Saa hii tumesha kuja mbaya. Yeah.
Alafu tukirudi pande ya usanii, kuna inasemekana kwamba wasanii upcoming wako na talanta sana kuliko wasanii wenye wako established.
Yeah, of course. Kwa mfano tuseme hizi ngoma za Kijaluo zinaitwa Wangala nini nini. Hao ma upcoming wako na messages sahi. Tena ni wanyenyekevu kuliko wale wasanii wa kitambo. Wasanii mmoja mmoja kwa Wajaluo kama Emma Jalamo, msanii kama Musa Jakadala, msanii kama John Junior, Freddy Jakadongo, Eli Toto. Hao ni wasanii wenye ni wakubwa na hao wananyenyekea. Sasa hii unajua kuna wasanii wameingiwa na kiburi nini nini juu wanajulikana, wana trend, lakini kuna wasanii wanapea Wajaluo hiyo roho, hiyo motisha.
Hiyo motisha.
Wasanii wadogo wanachapa kazi kuliko wasanii wakubwa. Yeah.
Na nikiuliza labda kwa hiyo sekta ya wasanii, unapata msanii amekuja na ngoma, amehit kabisa, alafu ame make it, but inafika mahali after ka wave tu kidogo anaanza kulia njaa, anaanza kulia achangiwe. Nini unafikiria afanyi ama yenye anafaa afanye ndio asifikie kwa hiyo level?
Invest. Just invest. Jiweke ka kitu, invest. Sababu Future is very promising and we don't know of tomorrow.
Labda kwa mafans labda.
Mi nawashukuru sana kwa kusimama na mimi, kwa kuniombea, na Mungu awabariki. Mafans ndio wanatufanya tunakuwa sisi. So leo sina mambo mingi, lakini ni kuwaombea tu kila laheri, Mungu awabariki, awainue na awaonekanie. That is important thing I can say right now.
Okay.
Yeah. Last but not least, may God Almighty bless Kenya. It's our motherland, our fatherland. May God bless Kenya. In Jesus' name, amen. Yeah.
Na by the way, before nisahau, we movement ya Gen Z, are you supporting it?
Sasa naye unajua Gen Z sasa inafanya nini?
Wanasema na fight for their rights.
Walishatufaitia tukapata ministers. Walitufaitia tukapata nini? Gen Z unajua wametupigania sana mpaka tukapata ministers, tukapata nini? But na swali yangu, Gen Z walipata nini?
Swali.
After hiyo fight, Gen Z walipata nini? Wazazi wao wanaishi vizuri kwa nyumba. Hiyo ni one. Saa hii hata kama hawajaenda kazi watakula, juu chakula iko kwa nyumba. So mimi nimesupport movement ya Gen Z, hata mimi nilikuwa kwa street. Kama ulikuwa unaona hiyo clip, nilikuwa kwa street, hata mimi nimeenda. Lakini I was not showing up. Niliona tu mtu amenichukua kamera akanitumia video akanitumia. So watu kama Gen Z, sisi kama Gen Z, saa hii tuwache serikali ifanye kazi venye inataka, tungoje mistake kidogo kwa barabara. Kama kuna mistake tuko tu kwa serikali.
So ina maana sahii hakuna opposition, sahii opposition ni Gen Z.
Opposition saa hii ni Jimmy Wanjigi. Kalonzo wako kwa mafuta, wale wote wako kwa mafuta. Na Wajackoyah pia ndio opposition. Jimmy Wanjigi na Wajackoyah ndio opposition saa hii. Lakini wenye wamebaki wao wako kwa serikali wananyonya mafuta. Yeah.
Sasa imekuwa tu sana watu wangu, huyu ni Kimbikimbi, labda maneno mwisho kwa mafans labda.
Okay, mafans wetu mnayo tutazama, tafadhali subscribe to Nakoz TV. Hapo ndio utakuwa ukipata vitu moto moto. Safari imeanza sasa hivi, so mumshikilie. Mbele iko sawa kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
Yes, watu wangu, imekuwa tu sana. Mimi ni Nakoz TV. Na kama huja subscribe, piga hapo subscription, like, share, comment. Yeah, follow pale Kimbikimbi pia TikTok, YouTube pia kuna channel, si ndio?
Hey, Kimbikimbi yuko Kimbikimbi bado TikTok, YouTube.
Yeah, YouTube yuko Kimbikimbi.
Hey, ama Kevin Oyuko utapata tu vitu hapo.
Yeah, yuko Kimbikimbi, msahau. Alafu subscribe hapo Nakoz TV. Tukutane in the next video. Adios. Peace.